Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika wema waliotangulia, mmoja katika kutafuta malezi bora ya kumwachia mwanawe na faida isiyokwisha, alimuhusia juu ya mambo mawili. Akamwambia, ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya wa hamaltu al-hadida wal-athqala falam ajid athqala min ad-dayn. Mwanangu, nakuhusia juu ya mambo mawili ambayo sijawahi kuona umuhimu kama umuhimu wake. Katika kuonja kwangu vitamu vitamu na vizuri vizuri na vinono vinono, sijawahipo kuonja kitu kitamu kuliko afya njema na siha. Na nimewahi kubeba vyuma, nimewahi kubeba vitu vizito, nimewahi kubeba mizigo mizito mizito. Falam ajid athqala min ad-dain, lakini sijawahipo kuona kitu kizito kuliko deni. Haya ni maneno ya hikma, ya busara, ya wema waliotangulia wanapotaka kuwaachia watoto wao malezi ya kweli yatakayowafaa katika dini yao na dunia yao. Anasema sijawahi kuonja kitamu kuliko siha na afya. Kwa maana hiyo, anamuongoza mwanawe ailinde sana siha na afya, asiwe amepewa siha na afya alafu akatafuta njia za kudestroy na kuivunja na kuiharibu siha na afya. Na ukiona una siha na afya, muombe Mwenyezi Mungu akuzidishie, kwa sababu ndio kitamu kuliko vitamu vyote. Kwa sababu kitamu chochote unachokijua wewe kama si siha na afya hakiwi kitamu. Kinakuwa kitamu kwa sababu ya ile siha na afya ambayo Mungu amekupa. Ndio maana mshairi mmoja akawahi kusema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilah fa innal ilaha sari'un niqam. Ukiwa katika neema ile, ukiona Mungu amekupa neema, ichunge, ihifadhi, idhibiti. Idha kunta fi ni'matin far'aha, neema yoyote ukipewa ile ichunge. Na mimi naona hakuna neema kubwa baada ya Uislamu kama afya, kwa sababu ndio itakayokufanya unafanya ibada, kazi zako zote za kidunia una afya. Kwa hiyo ile afya ichunge chunge ile afya. Fa innal maasi tuzilu naam, kwa sababu maasi ndio sababu ya ukorofi wa kuondoa neema. Wadawim alaiha bishukri lilah, na uwe unadumu kila siku kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekupa neema ile. Fa innal ilaha sari'un niqam, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama alivyoleta neema hashindwi kuleta nakama. Nakama ni kinyume cha neema. Kwa hiyo sote tuliokuwa na afya njema tumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kuna wenzetu wanatamani hizo. Lakini wasia huu niliyoutoa ni utangulizi wa darsa yetu ya leo. Kwa nini? Sasa hivi kuna kelele huko nje juu ya mmomonyoko wa maadili, utandawazi na simu tunazomiliki sasa hivi ni moja katika vitu ambavyo vimeharibu kabisa maadili yetu pahala tunapoishi. Kama jamii tuna wajibu wa kutizama tunakosea wapi katika suala zima la kumomonyoka kwa maadili. Watukufu wa Islamu, mmoja katika mambo yanayosababisha inhiraf, ufisadi na kuharibikiwa kwa watoto wetu, kutokuwa na maadili mema, kutokuwa na tabia njema, kutokuwa katika hali nzuri ya kimaadili, Ni jambo linaloitwa rifqatu suu, au kwa maana nyingine tunaweza tukaita khaltatul fasida, marafiki wabovu au mchanganyiko mbaya. Watu hutizama mke wa kuoa, lakini hawatizami rafiki wa kumwandamisha naye mwanawe, kwamba ana hakika mzazi kwamba mke yule nikimwozesha mwanangu nitastarehe mimi, si yeye kwamba naenda kuwa anamwozesha mwanangu. Ndio maana wazee huenda mpaka maili 50, 70, 100, 200 kwenda kumtafutia mwanawe mke, na mara nyingine huletewa, huyu ndo mke wangu, akasema mke ni yule tutakayemtaka sisi. Kwa nini unafikiri wazazi wanakuwa careful kiasi? Kwani yule mke wanamtaka wao? Unadhani anataka kumwoa yeye? Anataka kukuozesha wewe. Kwa nini akuchagulie? Kwa sababu anataka mtoto wake uishi vizuri. Lakini wazee mmesahau suala zito sana katika masala ya kuwatengeza watoto wenu, ya kumtafutia mwanao rafiki, sahib, mwenza ambaye ataandamana naye amfundishe maadili mema. Hili ni jambo la msingi sana, na kwa maoni yangu na uchunguzi wa haraka haraka, watoto wetu wengi wameharibika kwa sababu marafiki wao au marafiki zao sio wazuri. Wama aktharahum. Na wewe leo ukiondoka hapa, lifanyie kazi hilo, uone kwamba rifqatu suu, mrafiki rafiki mbaya ni kiumbe ambaye leo ameharibu sana watoto. Na hili si kwa watoto tu, bali hata kwa watu wazima. Mtu mzima huyu hapa Thabit na Sheikh Hilali, ukimwandamisha na mtu mzima mwenzake mkorofi, darsa atakuwa haji tena, sala atakuwa hasali tena, kwa sababu mwanadamu ni mwepesi wa kuigaiga na ni mwepesi wa kuvutwa vutwa. Ndio maana wanachuoni wa ilmu lijtimai wakasema aswahibu sahib, aswahib kwa swade, aswahibu sahib, yani rafiki ni mvutaji, sio mvutaji sigara, anakuvuta katika yale aliyokuwa nayo. Swahib sahib, yani rafiki anamvuta rafiki yake katika mambo. Wengi wa watoto ni wazuri, wanaharibikia katika vichochoro baada ya kuvutwa na marafiki zao. Man jalasa janasa, katika kauli nyingine wanasema man jalasa janasa, yeyote atakayekaa na watu ataiga vitendo vyao na desturi zao na tamaduni zao na tabia zao. Kama hiyo haitoshi, Bwana Mtume anatuwekea sawa katika maneno haya, anasema sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalili. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huwa yuko katika desturi, mila, dini ya rafiki yake. Mtu huvutika sana na mwendo na dini na tabia za rafiki yake. Almar'u ala dini khalili. Mtume akatawanya hapo fikra na hikma, akasema falyanzur ahadukum man yukhalil, ikiwa mtu anakuwa katika mwendo na dini ya rafiki yake, basi atizame mmoja wenu anayeungana naye urafiki, kwa sababu ima wewe au yeye, mmoja atamvuta mwenzake aje katika suala zima alilokuwa nalo yeye. Na mara nyingi watoto ndio dhahaya, victim wa haya masala ni watoto, hususan mtoto anapokuwa dhaifu la aqida, balidu dhaka. Kuna watoto wengine maskini bado akili zao, fikra zao, akida zao, misingi yao ni dhaifu, inarigariga, ni haraka kuchukuliwa na marafiki zao. Ndio maana ukaambiwa kwamba asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ni hawa marafiki.
Wewe utashangaa kwamba huyu vipi amekuwa hivi wakati nyumbani kwao hawapo hivi. Huko njiani ametekwa nyara, ni marafiki. Kwa hiyo suala zima la mtu kumchagulia mwanawe rafiki, mimi naliona ni jambo kubwa sana kuliko la kumchagulia mke, kwa sababu mke ni mtu ambaye siku ya Kiyama hakuzungumzwa kama vile alivyozungumzwa rafiki. Amezungumzwaje rafiki katika Qur'an? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila. Zitizame hizi aya katika Suratul Furqan. Ukiwa una mashaf, fungua Suratul Furqan kuanzia aya 28 nenda mpaka 30. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila. Rudi nyuma zaidi ya 26 huko upate vizuri maana ya rafiki na natija ya rafiki. Almulku yawmaidhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman ala alkafirina asira. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Haya maneno mazito sana. Nini maana ya maneno haya? Allah anasifu mashhad ya yaumul qiyama, anasema siku ambayo mbingu zitapasuka, wa yauma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam, zitachanika mbingu, utaona ghamam. Ghamam ni sahabun raqiq, yale mawingu meupe yale yanashuka na malaika wanashuka kwa wingi siku ya Kiyama. Almulku yawmaidhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman ala alkafirina asira, ufalme wa kweli siku hiyo ni wa Allah. Sasa sikiliza kitakachotokea siku hiyo. Miongoni mwa majuto ya wale ambao hawakufuata amri za Allah na namna walivyoishi, waliishi kwa kupenda kwao. Allah anasema wa yauma addu dhalimu ala yadayhi, ni siku ambayo yule aliyedhulumu atauma vidole vya mikono yake. Hii ni ishara ya kujuta kwa yaliyopita. Yauma yaaddu dhalimu ala yadayhi yaqulu, atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti ningemfuata mtume, ya laiti ningekuwa pamoja na Muhammad katika ile da'wa na mafunzo mema aliyofundisha, bora ningemfuata yeye. Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Umeona hapo mtu anajuta. Kwa nini? Anamjutia rafiki. Anasema mafunzo ya mtume yalikuwa wazi wazi, niliyaacha, lakini nini kilichonipoteza na ni nani aliyeniwahi akanipotosha katika njia? Ni fulani. Sababu nuzuli ya aya hizi inasemekana kwamba Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa na rafiki yake akiitwa Ubay ibn Khalaf. Hawa watu walikuwa ni marafiki mno. Huyu Uqba baada ya kulainika lainika kwa baadhi ya maneno ya mtume aliyopewa, alitoa shahada huyu akasilimu. Lakini rafiki yake alipopata habari kwamba rafiki yako mpenzi amesilimu, akatoa ahadi akasema, usinisemeshe tena, na mimi kati yangu mimi na wewe urafiki ufe. Kwa nini? Kwa sababu gani? Umemfuata Muhammad. Kama unataka urafiki urudi kama zamani, unataka mimi nikusemeshe, nije kwako, tuwe kama tulivyokuwa zamani, basi ukfur bi Muhammad wabsuq ala wajhi Muhammad, kufuru Na mfuate Muhammad umtemee mate usoni, ndo nitajua kweli umenifuata mimi, umemwasha yule. Sikiliza sharti alilopewa ni zito sana. Huku kishaslimu mwenye ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kishaslimu, lakini huku rafiki yake amenuna, kwa nini umeslimu? Sasa kama unataka turudi kama zamani, nenda kateme mate juu ya uso wa Muhammad na mimi nitaridhika na ukufuru dini yake. Yule bwana kwa sababu anampenda sana rafiki yake, akaenda akamwona Muhammad akamtemea mate na akasema sitaki tena dini yako, akakufuri. Ndo sababu ya kushuka aya hii. Kwa hiyo inalenga urafiki. Kwa hiyo siku ya Kiyama, yaaddu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Sasa atakuja kujuta kule, aseme bora ningefuata njia ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa nimeslimu, nimeingia katika Uislamu, nimefuata mafundisho yake. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kwa hiyo anayezungumziwa hapa ni Uqba ibn Abi Mu'ayt, anaitwa fulani hapo ni Ubay ibn Khalaf. Ndo ya laiti nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu, bora urafiki wetu usingekuwepo, kwa sababu yanaonikuta leo hapa ni makubwa. Laitani lam attakhidh fulanan khalila. Umeona urafiki namna utakavyomponza mtu. Sasa inategemea ni urafiki gani. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, nataka niwape matunda miongoni mwa matunda ya malezi bora. Unapomlea mtoto wako malezi bora mpaka ukampelekea rafiki mwema, nataka nikupe faida moja miongoni mwa faida za matunda mazuri. Saidna Umar katika kisa kinachosimuliwa na Abdullah ibn Dinar anasema, kharajna yawman maa Umar ibn al-Khattab fanhadara bina ra'in min fawqi al-jabal. Siku moja tulitoka pamoja na Umar ibn al-Khattab, mara tukamwona mchungaji wa mbuzi na kondoo anashuka kutoka katika majabali pale. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yuko na mwenzake anaitwa Abdullah ibn Dinar. Siku hiyo Umar ibn al-Khattab akataka kutoa mtihani kwa yule mchungaji rai, akamwambia, ayuha rai, e mchungaji, naona unachunga mbuzi hapa na kondoo, bi'ni shatan min hadha alghanam, na kuomba niuzie mbuzi mmoja katika hawa mbuzi uliokuwa nao. Umar anampa mtihani mchungaji wa qat'atan min alghanam wanaokuwepo pale katika jabali, na mchungaji anajibu kumjibu Sayyiduna Umar, anamwambia ana mamluk, e bwana unayetaka nikuuzie mbuzi, mimi nimemilikiwa, yani mimi ni mtumwa, nimeaminiwa tu juu ya mbuzi hawa, wala hawakuwa kwamba hawa mbuzi ni wa kwangu, sio mali yangu. Mamlukun walilghanami sayyid, lilghanami sayyidu, huyu hawa mbuzi na kondoo na bwana wake. Kwa hiyo ikiwa unahitaji mbuzi au kondoo, nikupeleke kwa bwana wake ukanunue. Mimi nimemilikiwa tu, kazi yangu ni kuchunga. Faqala Umaru mumtahinan, Abdullah bin Dinar anasema Umar akasema kumpa mtihani huyu bwana, akamwambia bi'ni, niuzie, wa qul li sayyidik, ukifika kwa bwana wako, qul lahu, mwambie akalahu dhi'ib, mbuzi wako kaliwa na mbwa mwitu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab anamjaribu mchungaji kwamba niuzie, hii itakuwa deal kati yangu mimi na wewe. Ukifika bosi akikuuliza mbona mbuzi wamepungua, mwambie mbwa mwitu amewavamia. Yule bwana hajui ya Umar ibn al-Khattab kwamba ndo khalifa wake wakati ule. Sikiliza jibu la mtu aliyelelewa akawa na marafiki wazuri, ambapo alikuwa na akida nzuri, akamwambia aqulu li sayyidi akalahu dhi'ib, Fa aina Allah, mimi nitakapomwambia bwana wangu ngamia, mbuzi, kondoo wameliwa na mbwa mwitu, wakati huo Mungu atakuwa wapi? Yani si Mungu atakuwa ananiona? Nitakuwa nadanganya mimi waziwazi? Abdullah ibn Dinar anasema fabaka Umar min hadhihi alkalima, Sayyidina Umar akatokwa na machozi kwa neno hili kwamba huyu mwana kiasi gani yuraqibu Allah. Unajua kuna watu wanaweza wakakuogopa kwa sababu we mwenyewe upo, lakini ni vigumu kumkuta mtu anaogopa wakati we mwenyewe upo. Kama mwenye duka upo, mali yako ataiogopa kama anavyoogopa ukoma, kwa sababu mwenyewe unatizama. Lakini ukiwa umesafiri, bwana bosi hayupo, kasafiri, manga hayupo, mali ya manga twanga tu, na vitu kama hivyo vinatokea. Liannahu lam yuraqibillah, kwa sababu mtu hakumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile akida yake haiko sawa, inaregarega. Lakini tizama Sayyidina Umar ibn al-Khattab anamwambia niuzie, alafu kamwambie bosi kaliwa na mbwa mwitu. Anasema aqulu li sayyidi akalahu dhib fa aina Allah, Mwenyezi Mungu atakuwa wapi wakati huo? Ina maana Mungu anatuona. Siwezi mimi kusema uongo wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Haya ni mafunzo ndugu yangu Muislamu, hayaji ghafla tu haya yakamvamia mtu tu katika maisha yake. Hapana, yanaanza kupandikizwa kutokea mwanzo wa maisha. Na miongoni mwa upandikizo mwema ni mzazi wako anayekulea kukutafutia wewe marafiki wazuri. Rafiki mzuri ni yule ambaye idha nasita dhakarak, idha nasit dhakarak, ukisahau atakukumbusha. Wa idha nsalahta aanak, ukifanya vizuri anakusaidia. Wa idha nharaft nabahak, na ukifanya vibaya anakubutua. Huyo ndo rafiki mzuri. Hii ni fasli ya kwanza ambayo leo tumeizungumza katika muda mchache huo, na insha Allahu taala katika kipindi kijacho tutaizungumza fasli ya pili juu ya malezi yalivyokuwa na athari kwa walimwengu na matunda yake. Watukufu wa Islam, katika athari na matunda katika fasli yetu ya pili ambayo leo tunaiongea ni kitu kikubwa sana. Tunakwenda katika hadithi sasa za Bwana Mtume ambaye sote tunafahamu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila mwenye mtoto, na mimi naona hapa wazee wapo, mimi mwenyewe mzungumzaji ninao watoto, na vijana hapa wameoa juzi juzi, wanatarajia kuzaa watoto. Mfahamu kwamba kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Na kulea katika malezi, unamlea mtoto katika malezi gani? Hicho ndio kitu cha msingi. Sababu kuna baba mmoja alikwenda kwa Saidina Omar kushtaki, anamshtakia Saidina Omar malezi mabovu ya mtoto wake. Msikilizeni Saidina Omar alivyompelekesha baba huyu, akamwambia, ya amira almu'minin, jitu ilaika ashku uquqa ibni, mwanangu amenipiga vita, mwanangu hafahamu haki ya mzee, mwanangu hana heshima. Omar akasema, mwite mwanao. Vipi Qur'ani inasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, alafu anatokezea mtu katika Uislamu eti anampiga vita mzazi wake, hana heshima kwa wazazi wake. Na ndivyo tulivyo leo. Wakati zamani ilikuwa kila baba wa mtoto ni babako, na kila mzazi alikuwa mtoto ni mtoto wake, ni mwanawe. Zama hizo zilizopita ulikuwa ukikamatwa wewe na mzazi yeyote unafanya kitu chochote kibaya, unapigwa mikwaju. Ukienda kwenu bora ufute machozi usilie, lakini babako akikuuliza unalia nini, mzee fulani kanipiga, utaongezwa, kwa sababu anajua mzee fulani hakukupiga isipokuwa umekosa adabu. Leo yapo hayo, mtoto akipigwa na mzee fulani akienda kwao, akitoa ripoti kwamba nimepigwa na mzee fulani, Baba kule atatoka kuja kupigana na mzee fulani, unanipigia mwanangu, unaujua uchungu wake. Mama atatoka kule na kanga mbili tu, atakuja mbio kwa mzazi mwenzake, sasa mimi ndo niloenda leba au wewe? Uone namna watu watakavyotukanana kwa sababu tu mtoto amebutuliwa akafunzwa na mzazi mwingine. Leo mtoto, kila mtoto ni mtoto wa mwenye mtoto tu, si mtoto wa jamii. Hapo ndipo tulipoharibikiwa, na ikiwa tunataka turudi katika hali nzuri, turudi katika yale mafunzo ya zamani waliokuwa wanatulea watoto wazazi wetu. Hawa wazazi walikuwa wanatulea sisi katika misingi ya Kiislamu, kwa sababu Mtume katika hadithi anasema katika madhambi makubwa, an yasubba rajulu abah, ni mtu kumtukana babake. Qalu kaifa yasubbu rajulu abahu ya Rasulullah, vipi mtu atamtukana babake? Mtume akasema yasubbu rajulu aba rajul fayasubbu abah, ni ile mtu kumtukana baba wa mtu alafu yule mtu naye akamtukania babake. Kwa hiyo wewe utakuwa wewe ndo umemtukana babako, kwa sababu ukimwambia mtu tusi kwa babako na yeye atamrudishia tusi babako. Kwa hiyo utakuwa wewe ulioanza ndio uliyemtukana baba yako, kwa sababu asingetukana yule, kwa sababu wewe ndo ulianza. Kwa hiyo ukitaka babako asitukanwe, wewe usitukanie watu baba za watu. Umar ibn Khattab anamuita mtoto, anamwambia taala, vipi huna heshima kwa mzazi wako? Sikiliza huyu kijana alivyomwambia, kora mbuzi na kondoo. Basi Amir Mu'minin akamwambia, unaona umekuja kumshtaki mwanao, sasa mwanao anakushtaki wewe. Kwa wazee tuwe macho sana, tusiwe mara nyingine tunalia kwa maadili, kumbe sisi wenyewe ndio tulianzisha misingi ya maadili hayo, sisi wenyewe ndio tulioikuza kwa kutowatafutia watoto wetu pahala pazuri pa kusuhubiana. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih yarwi al-Bukhari wa Muslim, anasema mathalu ljalisi salih wa mathalu ljalisi su kahamili lmisk wa nafikhi lkir. Sikiliza hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ifanyie tatbiki katika mujtamaat. Mfano wa rafiki mzuri na mfano wa rafiki mbaya ni kama mfano wa muuza mafuta na mfua vyuma. Mfano wa rafiki mzuri ni kama muuza mafuta. Muuza mafuta ana nini ya Rasulullah? Anasema hamilul misk, muuza miski, muuza mafuta, mbeba mafuta. Imma an yahdhik, ima ukiandamana naye kila wakati muuza mafuta atakugaia bure, kwa bwana, hii ya kwako. Wa imma an tashtari minhu, ukiandamana naye ima utanunua kutoka kwake manukato. Wa imma an tanala minhu rihan tayyiba, kama hakukupa wala hukununua, basi ile harufu nzuri tu unayoisikia kutoka katika mwili wake na nguo zake inatosha kukuburudisha. Ndivyo au sivyo? Asikupe, usinunue, lakini huoni raha wewe ukikaa karibu na mtu ananukia? Niambie, ukikaa karibu na mtu ananuka vumba, maduriani, sigareti, unasema khutba itaisha saa ngapi hapa? Lakini unakaa mtu ananukia, unasikia harufu nzuri. Ndio maana kwenye misikiti yetu tunaona tunafukiza, na Mtume kakataza kwamba mtu akipaka kitu chochote kama ni dawa makali kabisa, mafuta yale au kitu kikali kinavunja, manake asije hata kusali jamaa. Kakataza thomu tu, ile kitunguu kwa harufu zake zile wa mashaba, kwamba usije ukaudhi watu ukawakera. Sasa ni wangapi nguo zao zimefukizwa moshi wa sigareti, na anakuja anapanga safu na wenzake, mdomo wake amevuta sigareti, anakuja anapanga safu na wenzake, wala dhalin, mina domo lake analileta karibu na wewe, anakunukisha Moshi wa sigara. Kwa hiyo vitu hivi vyote vina mfano katika hamilul miski. Kwa hiyo anasema hamilul miski, mbeba mafuta ni kama rafiki mzuri. Mtume anazungumza kwa falsafa ya mifano. Ukitaka kujua mwanao ulipomtafutia rafiki mzuri, mfano wake ni kama mbeba mafuta, ima atakugaia au utanunua, au ile kupata harufu nzuri tu inatosha, ni faraja kwako. Wa jalisu asu, lakini rafiki mbaya kanafikhi alkir. Alkir, unapokwenda kwa wale wafuaji wa vyuma, maseredani wale na nini, kuna kitu pale huwa wanakipuliza, alafu kinatoa moto, alafu na moshi kwa ajili ya kuyayusha vyuma. Ile ndo inaitwa kir kwa lugha ya Kiarabu. Sasa huu ni mfano, haina maana kwamba Mtume anawabomoa wafuaji vyuma, anakupa mfano kwamba nafikhul kir imma an yuhriqa thawbak, pale litakalokupata ukiandamana naye sana yule atakuchomea nguo yako, moto mara utazidi, nguo itaungua. Wa imma an tanala minhu rihan muntina, kama nguo yako itasalimika, lakini ile harufu mbaya inayofuliwa vyuma pale utakuwa unaipata tu kila wakati. Ndio mathalul jalisi salih wa jalisi su. Huo ndio mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya, lazima atakupeleka tu katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo baba, hata unapokwenda shule, kuna wazazi wengine wanakuwa very much concerned na hali ya mtoto wake atakavyokuwa, mpaka ile pitch compound ya skuli pale anaitizama, hakuna jiwe hapa, akija mwanangu asije akalikwaa. Mwanawe yuko nyumbani, hata hajaja shule pale, anaangalia jiwe, analifikiria kwamba litakuja kumkwaa mwanawe. Ile compound pia inamhusu. Au kamuona mwalimu fulani katika shule ile au madrasa ile ambaye katuhumiwa labda kwa kitu kimoja au kingine katika tabia chafu, basi asimpeleki tena pale mwanangu, kwa sababu ya moja, mbili, tatu, kuogopea huyu mwanawe asije akaja akaharibikiwa. Lakini wewe haya yote umeyakagua, kwa nini humkagui anayeandamana na mwanao, rafiki wa mwanao? Kwa nini humfunzi? Masahaba walikuwa wako katika hali ya wasiwasi sana, wakiwa wanawakadimisha watoto wao kuwafundisha na kuwalea. Anahakikisha mtu anakuwa na fadhila ya akhlaq njema njema. Hebu mtizameni huyu mtoto wa Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar, anasema siku moja, jalasa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam baina ashabihi, Mtume amekaa katikati ya masahaba zake, akawaambia inna min ash-shajari shajaratan la tasqutu waraquha wa innaha lamithlu almu'min, inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu waraquha wa innaha lamithlu almu'min. Anawaambia masahaba, niambieni, kuna mti ambao haudondoki majani yake ovyo, na mti huo ni mfano wa mu'min. Hadithuni ma hiya, niambieni ni mti gani huo? Abdallah ibn Umar ni kitoto kidogo wakati huo, kiko mbele ya watu wazima, masahaba wa Mtume akina Abubakar na babake Umar na wengineo. Sasa Mtume anawapa mtihani masahaba kwamba upo mti majani yake hayapukutiki ovyo, niambieni ni mti gani? Fawaqaa nnasu fi shajarati lbawadi, watu hawakuutambua ule mti, wakawa wanatajataja baadhi ya miti fulani fulani. Huyu mtoto mdogo anasema fawaqaa fi nafsi annaha nakhla, katika nafsi yangu ikainijia kwamba huu mti anaotaka Mtume, anautaja Mtume ni mtende. Anasema lakini istahyaitu an adhkuraha, niliona haya kuutaja, kumwambia Mtume ni mtende ya Rasulullah, kwa sababu niliona watu wazima wako pale lakini hawakutaja. Wale watu wazima kukaa kimya kwao kulinifanya na mimi nione haya, isije ikatokea baadaye Kitoto kidogo hichi kinajifanya kinajua mbele ya sisi babu zake. Basi yule mtoto hakusema lile jibu alilokuwa nalo, na masahaba hawakusema. Baadaye Mtume alipoona kwamba hawasemi, yeye mwenyewe akatoa jibu, akasema innaha nakhla, huo mti kama umewashinda kuutambua, huo ni mtende. Kikao kilipomalizika, Saidina Umar amemchukua mwanawe Abdullah ibn Umar. Huko njiani yule Abdullah ibn Umar akamwambia, baba, unajua pale Mtume aliposema inna minashajari shajaratan la yasqutu waraquha wa innaha la mithlu almu'min hadithuni ma hiya waqaa fi nafsi annaha an-nakhla, nilikuwa naujua mimi na ilitokea katika roho yangu nikautambua mimi, lakini sikutaja pale. Tizama Umar alimwambia hivi, wallahi ungesema mbele ya Mtume ungenifurahisha sana kijana wewe. Anasemaje? Kana khairan li min humuri naam, ingekuwa bora ungesema hata ningepewa ngamia wekundu. Maanake wakati ule ndo vitu ghali watu wanavyovipapatikia. Anasema mimi ngamia wekundu si chochote, la ungesema jibu mbele ya Mtume, kwa mwanangu mimi ndo alotoa jibu, ungenikosha kweli kweli. Yani anamwinkari kwamba siku nyingine kama unaweza ukajibu mbele ya Mtume, kama kauliza kama ijibu tu. Huyu kwa kuwa alikuwa mtoto alikuwa anahisi vyengine, lakini baba alimwambia bora ungelisema pale. Lakini kuna kitu hapa tunajifunza. Unajua kuna tabia mbili zinafanana lakini haziko sawa. Kuna kitu kinaitwa alhayau katika Uislamu na kuna kitu kinaitwa alkhajal. Alkhajal walhaya, hivi ni vitu viwili tofauti lakini vinafanana. Alhaya ni haya, tabia ya mtu kuwa na haya. Alkhajal sio haya, ni tabia ya mtu kuwa na aibu. Sasa haya na aibu ni vitu viwili tofauti. Unajua, mara nyingine unakwenda pahala kuona mtoto mdogo kafunika macho yake baada ya kufanya kitu fulani, ile ndio inaitwa khajal, aibu, anaona aibu. Lakini haya ni tofauti. Kwa hiyo haya ni fadhila ambazo zinafuatana na adabu na makarimul akhlaq alizojipamba nazo mtu na kijana. Hii ndo tabia ya haya, na hii inahimizwa iwepo kuona haya. Lakini aibu ni kitu ambacho mtu anaogopa hata kuzungumza mbele ya watu. Ile sio kuona haya, ile ni kuona aibu. Mwanafunzi anaogopa kuzungumza mbele ya wanafunzi wenzake, anaona haya. Hii tunaitafsiri haya, lakini sio haya ambayo tunaikusudia. Kwa hiyo Sayyidina Umar alimfundisha hapa mtoto wake kwamba usione haya katika mambo ya akhlaq na fadhila. Haya ni nyingine na aibu ni nyingine, tunafahamiana? Kwa hiyo khajal ni kitu ambacho kinatokea mtu kukutana na watu, hawezi mtu kuona watu wengi, hawezi mtu, vitu vinatokea. Lakini alhaya min aliman, kama Mtume sala salam anavyosema, mtu kuwa na tabia ya haya ni katika iman. Na ndio maana yule mtoto alokaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sa'di Sa'idi anasema sallallahu alaihi wasallam aliletewa kinywaji, utiya nabiyu bisharab, aliletewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kinywaji. Inshallah tutaieleza hadithi hii katika kipindi kijacho biidhnillahi tabaraka wa taala, hadithi ya kinywaji, baada ya mimi nami kupata kinywaji kidogo. Tayari kipindi kijacho kimeshafika. Anasema sallallahu alaihi wasallam, utiya bisharabin, aliletewa kinywaji. An yaminihi ghulamun saghir. Sasa kile kinywaji alicholetewa Mtume saa salam, kulia kwake, upande wake wa kulia alikuwepo mtoto mdogo. Wa an yasarihi ashyakh, na kushoto kwake Alikuwepo watu wazima, walikuwepo watu wazima, ashyakh yani musinnun, watu wazima. Sasa tizama mtihani. Mtume alikuwa akipenda sana kila kitu chake kuanza kulia kulia. Sasa tunasoma katika sunna, kana rasulullahi yujibuhu tayammunu fil amri kullihi au fi amrihi kulli. Bwana Mtume ilikuwa ikimpendeza sana kulia kulia, yani kila kitu kulia. Akianza kuvaa kiatu kwa mguu wa kulia, hata akikoga anaanza kujimwagia maji upande wa kulia, akiamkia watu anaanza upande wa kulia, kila kitu kulia kulia, atayammun. Kwa hiyo siku ameletewa kinywaji, aniyaminihi ghulam. Sasa kulia kwake kuna kijana, wa an yasarihi ashya. Sasa hapa Mtume anataka kugawa kinywaji kile. Kwa hiyo ikiwa Mtume ataanza kugawa kinywaji kile, ina maana aanze kulia, na kulia kuna mtoto mdogo, na Bwana Mtume yeye ana adab na akhlaq kwamba anataka kuanza na watu wazima, kwa sababu ndo anawapa priority kuliko watoto, si ndio? Watu wazima wapo, mtu mzima anatakiwa apewe heshima yake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam laisa minna, si miongoni mwetu huyo, man lam yarham saghirana, yule asiyemsikitikia mtoto kijana, wa yuwaqir kabirana au ya'lama sharafa kabirina, yule ambaye asiyemtukuza na kumheshimu mzee si katika sisi, na yule mzee asiyemsikitikia mtoto na kumhurumia si katika sisi. Lazima mtu mzima aheshimiwe na mtoto ahurumiwe. Hivyo ndivyo tunavyoishi Waislamu. Mtoto ahurumiwe, mtu mzima aheshimiwe. Kwa hiyo Mtume swalla salam anataka kuwapa watu wazima heshima yao, kwamba kile kinywaji awape wao kwanza, lakini wako upande wake wa kushoto, na yeye anapenda kuanza kulia kulia. Akisema aanze na wazee, ina maana ameanza kushoto. Akisema aanze na kulia, ina maana ameanza na kitoto badala ya kuwapa watu wazima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakamata chombo kile, kinywaji kile, ikabidi amuulize yule kijana. Anamwambia, ya ghulam, ewe kijana. Labbaika ya Rasulullah, atadhanu li an u'tiya haulai shuyukh, je, unanipa ruhusa? Unanipa ruhusa nianze kuwapa hawa watu wazima kabla yako? Maana watu wanalisubiri ile bakuli alikuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanafurahi tu kwamba mimi nataka yale maji aliyobakisha shekhe, nataka niyanywe, huenda nikapata baraka ndani yake. Sasa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo watu wanaliangalia lile bakuli, wanataka kupata miongoni mwa fadhila. Abu Ayyub al-Ansari alikuwa akipeleka chakula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikirudi kile chakula yeye ndo anakula tena, anapeleka tonge pale alipopeleka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake. Sijui kama tunafahamiana. Kwa hiyo anachukua fadhila kutokamana na pale alipogusa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtoto anaombwa ruhusa na Mtume. Angalia, Mtume anamuomba mtoto. Sijui kama sisi watu wazima tunaweza tukawaomba watoto. Pamoja na utu uzima wetu tunajifunza kutoka kwa Mtume. Atadhanu li, je, unanipa ruhusa ya ghulam an utiya haula, niwape hawa kabla yako, niwape hawa kwanza alafu nirudi kwako. Sikiliza jibu la kijana huyu. Asema, ya Rasulullah, lan uthira binasibi minka ahada. Ya Rasulullah, mimi fungu langu simpi yoyote yule maadamu linatoka kwako. Nikasema ati aanze fulani baadaye, hapana, mimi nianze ya Rasulullah, hii ni zamu yangu mimi. Huyu mtoto hakuwa kwamba hana adabu. Hii ndo tunaizungumza tofauti kati ya haya na khajal. Mazungumzo yaliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusu haya na khajal. Huyu mtoto kaombwa na Mtume, wala hajawa kwamba ni jeuri sana anampinga Mtume.
Lakini katizama priority ya haya mambo na aulawia. Mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinywaji cha Mtume apiwe mtu mwingine, nikikose mimi nakitaka. Daathur, yule bwana aliyekuwa na tumbo kubwa, ambaye alikuwa anapanga safu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgusa na mswaki katika tumbo lake, akamwambia umeniumiza. Yupo sahaba mmoja jina lake limenitoka kidogo. Watu wapo katika mstari wanapangwa kwa ajili ya vita, kaguswa kidogo, sema umeniumiza ya Rasulullah, nataka na mimi nichukue kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, umeumia? Nimeumia, nataka kisasi, na wewe umetumilizwa kwa haki, kwa hiyo kama ulivyoniumiza na mimi nataka nikuumize. Yule bwana tumbo lake lilikuwa wazi, akamwambia basi chukua mswaki huu, kama nilivyokuumiza na wewe nipige. Akamwambia Rasulullah, ulivyonipiga mimi tumbo langu lilikuwa wazi, sasa na mimi nataka tumbo lako liwe wazi, ndo na mimi nikupige. Nasema fakashafa rasulu batnahu, Mtume akatoa akalikashifu tumbo lake akaliacha wazi yule bwana ili apate kupiga, lakini yule bwana akalikumbatia tumbo la Mtume akalibusu, na huku machozi yanamtoka. Wakamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Anasema, nyinyi hamuoni kwamba hali sasa hivi huenda mimi nisiwepo tena duniani, hata siku moja sijaugusa mwili wa Mtume wala kuubusu. Basi hii ilikuwa ni golden chance kwangu mimi ili nipate kufanya hivi, huenda ikawa ndo siku yangu ya mwisho siku ya leo. Kuna watu wana malengo yao mazuri. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa anajua maana ya kumwambia Mtume ya Rasulullah, nipe ya Rasulullah, hii ni sehemu yangu, maadamu mimi ndiye ninayefuata, anza na mimi, alafu wazee watakuja baadaye. Maadamu hiki kitu kinatoka kwako, lan uthira ahadan binasibi minka. Mafunzo kwa watoto hufikia katika steji hizi hata wakiwa pahala gani, kwa sababu ulimfuatanisha na mtoto bora. Lakini pia nikupe mfano mwingine wa malezi upate kunielewa vizuri kwamba haya malezi ndiyo yanayompeleka mtu pahala pazuri. Umar ibn al-Khattab asdara qanunan. Saidna Umar kuna kipindi alikataza, alitoa amri akasema ni marufuku kuchanganya maziwa na maji kwa wafanyi biashara. Uzeni maziwa maziwa, msichanganye maziwa na maji mkaja mkapata biashara na faida ambayo ni ya haramu. Ni marufuku. Hata siku hiyo kama kawaida yake anazunguka katika mipaka ya nchi yake, anasikia sauti ndani ya nyumba ya mama muuza maziwa, anamwambia mwanawe, laqad talaa alfajr qumi wamdhuqi labana bilma, mwanangu, alfajiri hiyo, changanya maziwa na maji tukauze. Mtoto anaambiwa na mama, binti akamjibu mama yake, akamwambia, ya umma, alam tasma amra amiri lmuminina Umar, hujasikia kwamba Umar bin Khattab amekataza watu kuchanganya maziwa na maji? Mbona unanituma nichanganye maziwa na maji ya amir almuminin, ya umma, amir almuminin alikataza. Mama akamwambia mwanawe, inna Umara la yarana al'an, sasa hivi ni usiku, hata Umar aliotoa kanuni hiyo hatuoni hapa, niko mimi na wewe tu. Kwa hiyo hili suala ni mimi na wewe, atajuaje huko aliko kama tumechanganya maziwa na maji? Changanya. Mtoto akamwambia, ya umma, idha kana Umaru la yarana fa inna rabba Umar yarana, ikiwa Umar hatuoni, lakini Mola wa Umar anatuona. Mama, mimi sifanyi shughuli hiyo. Hii ni thamaratun min thamarati tarbiya. Kwa hiyo niseme wazi kwamba hawa watoto tunaowalea vizuri, faida yake itakuja kwa taifa letu wenyewe, itakuja kwa jamii yetu wenyewe, na hasara zake vile vile zitakuja kwa jamii yetu wenyewe na taifa letu wenyewe. Watakao benefit kutokamana na haya yote ni sisi wenyewe.
Ikiwa mtaibiwa viatu kila kukicha misikitini, ikiwa tutafanyiwa wizi kila pahala katika majumba yetu, nguo ukianika nje zinakwenda, milango inavunjwa, ujambazi, kila aina ya mambo, ni natija ya malezi ya watoto wetu wenyewe. Au si watoto wetu tumewalea sisi mtaani mpaka salatu alfajr unaibiwa viatu alfajiri, ambayo Mtume sema athqalu salati ala almunafiqin. Leo wanakuja watu wanaamka alfajiri special kukuja kuiba. Subhanallah, hapo lazima tumekosea pahali. Kwa hiyo kitu kitakachoturudisha sisi katika hali iliyokuwa sawa ni tarbia. Lakini hii tarbia ya kumtafutia mtoto rafiki mzuri tusiisahau hii. Angalia vizuri, anaandamana na nani mwanao. Usimuone kawa jeuri, kawa mbishani, kawa mshindani, anaandamana na nani? Kwani rafiki zake ni akina nani huyu? Chunguza. Ni baba wangapi tuliokuwa hapa leo tunajua marafiki wa watoto wetu? Ni wangapi tunajua marafiki wa watoto wetu? Maana rafiki huja mpaka nyumbani, mara nyingine ukaona amekaa pamoja naye, wanakula pamoja, wanaenda kucheza mpira pamoja, wanaenda kila pahali pamoja. Wewe ushamchunguza rafiki huyu ana tabia gani? Kuna mambo watoto wetu hawayajui, huja kuanzishwa na rafiki zao, na hapo ndipo tunapoharibikiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame vizuri mtu anafuatana na nani. Innal bahaima ala ashkaliha taqa, anasema hata wale wanyama wale kunguru, njiwa, huwezi kuwaona kunguru wanaruka na kundi la njiwa pamoja. Kunguru wataruka kunguru wenyewe, njiwa njiwa wenyewe, na ndivyo walivyokuwa. Huwezi kuandamana na watu ambao ndani yake ikawa hupatani nao mafunzo yao na ukadumu, lazima utawaepuka tu, au watakuepuka wewe, au watakufukuza, watakwambia bwana, kama wewe hata sigareti hujui kuvuta bwana, maskani yetu marufuku, watakupiga marufuku. Sasa ukitaka kuendelea kuwa nao, vuta na wewe. Sasa niliwapa kisa siku moja, niliwaambia sisi madrasa tuliokuwepo, alikuwepo bwana mmoja huyo, ukimtizama macho yake anatisha kweli kweli, na huyu ndio alikuwa akihukumu kwamba ni nani mwanamme na ni nani si mwanamme. Alikuwa kila hebu huyu mtizame huyu vipi huyu, anakutizama, huyu mwanamme. Na vipi utakuwa mwanamme? Macho yako yakiwa rangi nyekundu, midomo yako imekauka hii kwa kuvuta sigareti, na kila wakati ukiwa wewe mbabe mbabe, huyu mwanamme. Sasa miongoni mwa wale ambao wanaitwa wanaume, niliwahi kumuona mmoja katika siku za karibuni, Mwenyezi Mungu amuongoze yeye pamoja nasi, hali yake ni mbaya sana. Huu ni mfano wa watu kuharibikiwa kutokea walipokuwa wadogo. Wanakuja watu wanasema wewe ndo mwanamume wa kweli kwa sababu unavuta bangi, wanakusifu pale. Alafu na wewe ili upate kuwa mwanamume mara mbili unaongeza, kama ulikuwa ukivuta bangi mbili kwa siku unaongeza unapiga nne, kwa sababu watu wamekuita nani? Mwanamume. Wengine waliokuja akina sisi macho yetu yalikuwa ni meupe, sasa huyu mwanamke huyu hafai. Kwa sababu sasa ukiambiwa vile kama macho yako unakwenda nifanye nini mpaka niwe mwanamume kama wenzangu? Kavute bangi. Ukija hapa macho yatabadilika, yatakuwa red, utakuwa kama simba. Ni nani aliyekuambia ukiwa macho yako rangi nyekundu ndo unakuwa mwanamume? Kuna watu wanawapoteza watoto namna hiyo. Hili ni kundi miongoni mwa makundi ambayo eti tena watu wapo katika chuo, watu wanasoma dini. Namna gani wanakupotezea mtoto wako? Sasa mtoto anaona mimi kupata ujana dume ni kumfuata huyu. Ndio maana tukasema wa yauma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam wa nuzzila al-malaikatu tanzila almulku yawmaidhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman 'ala alkafirina asira.
Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Hii ni Suratul Furqan. Nikupeleke katika Suratu Zukhruf, inazungumzia marafiki hao hao watakao kwenda kukanana siku ya Kiyama na kujuta kwamba bora nisingemfuata rafiki huyu, laqad adallani, amenipoteza, ani dhikri, na ule ukumbusho, baada idh jaani, uliponijia. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na shetani huwa anamwacha mwanadamu, anamtupa urafiki wako kati yako na yeye, atakuja kukuacha mkono, khadhula. Katika Suratu Zukhruf anasemaje? Hal yanzuruna illa saa an ta'tiyahum baghtatan wa hum la yash'urun al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Anasema hawa watu wanasubiri kiyama kitakachowajia ghafla na wao hawatambui. Al-akhillau, marafiki, ba'dhuhum al-akhillau, marafiki, yauma idhin, siku hiyo, ba'dhuhum li ba'dhin adu, wao kwa wao watakuwa maadui. Marafiki wao kwa wao watakuwa maadui siku hiyo. Al-akhillau yauma idhin, marafiki siku hiyo, ba'dhuhum li ba'dhin adu, watakuwa maadui wao kwa wao, illa almuttaqin, isipokuwa wale waliokuwa na urafiki ulioingiza ndani yake uchamungu. Katika maneno haya Imam Ibn Kathir anasema kullu khullatin wa kullu sadaqatin baghda'un wa adawatun yawm alqiyama, kila urafiki utakuwa ni uadui siku ya Kiyama, illa, isipokuwa urafiki kana fillah, uliokuwa katika mambo ya takwa na kwa ajili ya Allah. Huu unaendelea kudumu hapa ulimwenguni mpaka kesho akhira. Marafiki mtakuwa na urafiki wenu ule ule. Ndio maana Mtume saa salama akawa anasema la yakulu taamaka illa taqi, la tusahib illa mu'min, kuwa na marafiki wazuri utakaosahibiana nao. Kwa nini? Almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama, mtu atakuwa pamoja na yule aliyempenda siku ya Kiyama. Lakini urafiki wengine wote ni uadui siku ya Kiyama. Alakhillau, marafiki, yauma idhin, siku hiyo, ba'dhuhum li ba'dhin adu, watakuwa maadui wao kwa wao. Ule urafiki uliokuwa hapa ulimwenguni utakuwa umegeuka siku ya Kiyama, umekuwa adawa. Kwa hiyo mtu aangalie vizuri atakachokifanya kwa ajili ya better life ya watoto wake, na kitu kikubwa zaidi katika hayo ni kumwonyesha mwanawe rafiki wa kusahibiana naye, kwamba kuwa na huyu mwanangu, ukiwa na huyu utafanikiwa, ukiwa na huyu atakuongoza pahala pazuri, epukana na huyu kwa sababu si mtu mzuri, atakupeleka pahala pabaya. Hili ni jambo la msingi sana na ni jambo ambalo tunatakiwa kila wakati tuwe tunalifanyia upelelezi katika jamii yetu na watoto wetu tunaowalelea. Mwenyezi Mungu atuonyeshe kheri na tuweze kuifuata, na Mwenyezi Mungu atuonyeshe shari na batil na tuweze kuiepuka. Darsa zetu zimefunguliwa rasmi na zinaendelea biidhnillahi tabaraka wa taala, na kwa ajili hiyo zitaendelea na tutaanzia pale pale ambapo tulikomea. Mwenyezi Mungu atupe thabati na nguvu na uwezo wa kuweza kuzikamilisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma ihdina li ahsani alakhlaqi fa innahu la yahdi li ahsaniha illa ant. Allahumma jannibna sayyi alakhlaq ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.